Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Mashabiki wa Gor Mahia wanalaani kitendo cha Simba kumnyakua kama mwewe mfungaji wao Meddie Kagere, lakini Simba watakachofanya safari hii kama kikifanikiwa, Wakenya hao huenda wakaandamana. Kombora ambalo Simba inalishusha kwa sasa pale Gor Mahia ni sawa na kumnywesha mgonjwa juisi ya pilipili. Simba imefanya mazungumzo ya siri na kufikia muafaka na kiungo fundi wa mabingwa hao wa Kenya, namzungumzia Francis Kahata. Kahata ambaye ana rasta ndiye kiungo nyota zaidi wa Gor Mahia, kwani anafunga na ndiye mwenye asisti nyingi ambazo zimemfanya Kagere ang'are ndani ya timu hiyo tishio kwa sasa Afrika Mashariki. Star huyo ambaye mapema mwaka huu alinyimwa pasi ya kuingia Afrika Kusini kufanya majaribio aling'ara vilivyo kwenye michuano ya SportPesa Super Cup iliyomalizika hivi karibuni nchini Kenya, na Simba wakaanza kumnyatia hapo hapo. Vigogo wa Simba wameshampa ofa yao ambayo ni nono zaidi ya ile ya Kagere, na amecheki kwa macho mawili akatabasamu akawaambia, mimi sina noma, chekini kwanza na mabosi wangu tuone tunavunjaje mkataba. Mchezaji huyo mwenye futi 5 na inchi 10 amesisimka mwili mzima baada ya kuona kufuru wanayotaka kuifanya Simba, kwani wamemtengea dola 70,000 sawa na shilingi milioni 159 ambazo ni zaidi ya zile walizompa Kagere walipomsajili. Kagere ni mzaliwa wa Uganda aliyepewa uraia wa Rwanda. Hivi karibuni amesajiliwa na Simba kwa mkataba wa miaka 2. Dau lake la usajili linatajwa kuwa ni dola 50,000 sawa na shilingi milioni 113. Global TV Online imejiridhisha kwamba Simba imepania kwa nguvu zote kuhakikisha inamsainisha mchezaji huyo ili kuongeza nguvu kwenye kikosi cha ligi ya mabingwa Afrika inayoanza kutimua vumbi mwezi Novemba. Mazungumzo ya awali na kiungo huyo ambaye alizaliwa Mei mwaka 1992 Ruiru nchini Kenya yameshafanyika na wamefikia sehemu pazuri, na yeye amewaagiza Simba wazungumze na Gor Mahia kwani mkataba wake unamalizika Septemba, ingawa viongozi wanadai unamalizika mwakani Julai. Kutokana na dau hilo aliyotengewa Kahata, ni wazi atakuwa amempita Kagere ambaye wote walikuwa Gor Mahia na walikuwa kikosi cha kwanza, lakini katika mshahara Kagere atakuwa juu kwani anachukua dola 5,500 sawa na shilingi milioni 12, huku Kahata akichukua milioni 9. Hata hivyo, kocha wa Gor Mahia Muingereza Dan Kerr hivi karibuni alizungumzia Simba kumtaka kiungo wake huyo kwa kusema bado wana mkataba naye, kama wanamtaka basi wajipange kwenye swala la dau, wanapaswa wazungumze na uongozi wa timu ili kufikia makubaliano hayo. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Global TV.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.